Ya habari tena rafiki yangu, ni kusalimu siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa. Leo nimechelewa kwa sababu kuna ya majukumu kidogo, lakini ninajua Mungu ana kitu cha kunisaidia kukupa siku ya leo. Na leo ningependa niseme ukombozi unawafundisha nini wanawake. Jana tumeangalia ukombozi unatufundisha nini sisi kama wanaume, lakini leo ningependa tuangalie ukombozi unawafundisha nini wanawake. Well, kwa miaka zaidi ya 25 niliyokaa duniani, kuna kitu naweza nikasema kuhusu wanawake. Na moja ambayo naweza nikasema ni kwamba wanawake wana compassion, wana huruma, wanawake wana hisia, lakini pia wanawake ni self-centered, wana ubinafsi kidogo. Na ubinafsi huu wanauonyesha katika kutaka sana kuongelea mambo yao kuliko kusikiliza wengine wangekuwa na wanaweza kusema nini. Na hii unaweza ukaiprove kwa mfano wanapokaa wanawake kuanzia watano au sita, utaona kila mmoja, ni wachache sana ambao wanakuwa na huu uwezo wa natural wa kuweza kukaa na kuwasikiliza wenzao vizuri na kupay attention katika mambo yao. Kwa hivyo kama wanawake lazima tuelewe kwamba Kristo Yesu ni mfano wenu. Na Yesu Kristo alikuwa ni mtumishi mzuri sana. Na tunapozungumzia utumishi pia tunazungumzia katika namna ya alikuwa anawasikiliza watu Yesu. Yesu alikuwa atangulizi sana uhitaji wake kuliko uhitaji wa watu wengine. Alikuwa good listener. Watu walikuwa wanamfuata wanamwambia, Bwana Yesu, tuna shida, watoto wetu wana shida hii, huyu ana shida ile, huyu ana shida yule. Na ni mara chache, yani sio tu mara chache, ni kwamba hakuna sehemu ambayo tunaiona kwenye Biblia ambayo Yesu alizungumzia, jamani, na mimi sikilizeni, nina shida na sabuni hapa, nina shida na nini. Yani inawezekana akawa, lakini haijaandikwa kwenye Biblia. Kwa hivyo tunavyojifunza kutoka kwa Yesu, tunajifunza alikuwa ni mtu ambaye ametake interest katika maisha ya wengine. Ametake interest kusikiliza shida za wengine. Na Biblia inatufundisha the more tunavyozidi kuwatumikia wengine, tunavyozidi kuwasikiliza wengine, tunavyozidi kuwafariji wengine, ndivyo na sisi tunarudishiwa maradufu. Kwa hivyo ukombozi unawafundisha wanawake kwamba wokovu tulioletewa na Yesu Kristo ni wokovu ambao umetupa nguvu ya kuwa watumishi, umetupa nguvu ya kuwa wasikilizaji wazuri wa watu wengine, na si kuongelea tu shida tulizonazo, si tu kuongelea habari za familia zetu, habari za hobbies zetu, habari za mahitaji yetu, lakini pia kutake interest in the things of others. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila mtu atafute kujishughulisha na mambo ya wenzake. Unajua matatizo katika dunia hii yanasababishwa na ubinafsi. Pale ambapo mtu mwingine ana exalt, anaweka juu sana uhitaji wake kuliko uhitaji wa watu wengine, ndio sababu tuna vita kwenye dunia, ndio sababu tuna majanga ya umaskini, tuna majanga ya ufisadi, ni kwa sababu watu wametanguliza matatizo yao mbele na kuwasahau watu wengine. Kwa hivyo Mungu anataka kuwe na balance kati ya sisi kutafuta mahitaji yetu, lakini pia kuwakumbuka watu wengine, kuwaona watu wengine pia ambao wanapitia shida kama zetu, kwamba nao wangetamani watoke katika matatizo walionayo. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke, uko kwenye ndoa, uko kwenye familia yako, take interest in the affairs of your husband. Jifunze kuchukua pia kuchukulia. Kwa mfano nimeshakutana na scenarios kadhaa katika ndoa, kwa sababu mimi ni pastor na nashauri watu. Utakuta mwanamke kuna kipato anakiingiza, lakini hata senti moja hatoi kwenye familia yake, na anakwambia pastor, mimi nafanya hivyo kwa sababu hii ni wajibu wa mwanaume ku provide. Yes, Biblia imesema kweli mwanaume anatakiwa ku provide, lakini that's why you are his helper, ndio maana wewe ni msaidizi wake. Kwa hivyo sio unaingiza tu vitu alafu hauvionyeshi, haushirikiani na mwenzako. This is not good, na hii si dhana ya ukombozi. Kwa hivyo ukombozi umeletwa, Yesu Kristo ameleta ukombozi kutufundisha namna ya kuishi, kwamba tunapaswa tuishi kwa ajili ya watu wengine. Uhai tulionao, maisha tulionayo Ni nafasi ya kuwatumikia wengine, ni nafasi ya kuwasikiliza wengine mahitaji yao, ni nafasi ya kujitolea kwa watu wengine kwa ajili ya ustawi wao na kuifanya dunia kuwa sehemu ya amani, kuwa sehemu salama. Basi nikushukuru sana mpendwa, na nikutakie siku njema. Natumaini umebarikiwa sana na Mungu yuko pamoja nawe. Kumbuka kwamba anakupenda na ndio maana aliinitiate, alianzisha mchakato wa ukombozi. Biblia inasema alitupenda while we were yet sinners, kwamba kabla hata hatujachagua kumpenda Mungu, Mungu alichagua kutupenda. Na ndio sababu unaye baba ambaye ni mzuri kuliko baba wengine. Unaye, kama wewe ni mjane, unaye mme ambaye ni mzuri kuliko mwanaume ambaye ungekuwa naye. Haleluya. Kwa hivyo tunaye Mungu ambaye anatupenda hata kabla hatujachagua kumpenda. Wanadamu wengi wanachagua kutupenda baada ya sisi kuwapenda kwanza. Lakini anasema while we were yet sinners, kabla hata hatujachagua kumpenda, hatujui chochote kuhusu Mungu, yeye alichagua kutupenda. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, na uwe na jioni njema mpaka kesho tena tutakapoonana.